Viongozi wa kaunti ya Samburu wametoa changamoto kwa vijana wasio na ajira kukumbatia utumizi wa kituo cha kidijitali cha Jitume kilichozinduliwa katika chuo cha kiufundi cha Maralal ili kusaka ajira za mitandaoni. Kituo hicho kinalenga kutoa nafasi kwa mamia ya vijana kujihamasisha kuhusu utumizi wa mitandao. Boniface Barasa anaarifu zaidi kutoka kaunti ya Samburu.
Akizungumza katika uzinduzi wa kituo cha kidijitali cha Jitume katika chuo cha kiufundi cha Maralal, mwakilishi wa kike wa kaunti ya Samburu amesema kituo hichi kitatoa nafasi kwa vijana kutoka eneo hili kupata elimu ya teknolojia sawa na kubuni nafasi za ajira mitandaoni.
Zindua project hii ambayo tumesapotiwa na national government through the ICT department, and this was my proposal. I actually requested for these computers and na mimi najua kwamba project hii itaenda kusaidia vijana wetu wengi, kwa sababu najua vijana wetu wengi watapata kusoma mambo ya kompyuta, wanaweza pia kufanya online jobs. Vijana, unajua kuna siku hizi a lot of technology, mtu akiwa hapa anaweza fanya kazi huko, akiwa hapa anafanyia kazi kampuni fulani. So mimi nafurahi kwa sababu najua vijana wetu wengi wako na changamoto ya kuweza kupata ajira. Lakini kupitia mradi huu mimi najua wengi watajifunza.
Wasimamizi wa chuo hiki, wanafunzi pamoja na vijana kutoka eneo hili ambao tayari washaanza kufika katika kituo hichi wameelezea kunufaika na uwepo wa kituo hichi mahala hapa.
Venye hii Jitume ilifika huku kwetu ilitusaidia sana. Tulikuwa na as now tuko na kompyuta ya 50, but tunaomba national government atuongezee zaidi.
Kompyuta imetusaidia sana na hata sahii tunaweza jisaidia, tunaweza apply nini kwa online na tunaweza pata hata kazi.
Mimi nimefurahia kufanya kompyuta, inanisaidia niweze kufanya kazi yangu, nitafute kazi katika nje na niweze kujisaidia.
Sikuwa na idea ya kompyuta, but now naweza fanya kompyuta mzuri, hata naweza apply kazi online na and then niendelee tu na masomo yangu.
Hali kadhalika mwakilishi huyo wa kike ametoa changamoto kwa vijana hususan wale waliomaliza masomo yao na wamesalia kuwepo tu majumbani kuhakikisha kuwa wanakumbatia kituo hiki.
Mimi naomba vijana ambaye wako nje wanakaa idle huko nyumbani kwamba sasa tumepata opportunity through our government na this is a very good support for our youth. Kwa hivyo na encourage wakuja wajienroll, kuna walimu wa kutosha, walimu ambaye wamehitimu.
Kituo hiki ni miongoni mwa vituo vingine ambavyo vimezinduliwa na Wizara ya Teknolojia na Mawasiliano nchini katika maeneo mbalimbali ili kuwasaidia vijana kubuni ajira mitandaoni na kukabili tatizo la ukosefu wa ajira. Boniface Barasa, Runinga ya Citizen, kituo cha kidijitali cha Jitume, chuo cha kiufundi cha Maralal, kaunti ya Samburu.